Vipi shabiki wa Baba Ivan Supply, shabiki wa Voice ya Mtaa, usio bwana, leo kwenye Voice ya Mtaa tuko mitaa fulani hivi, mitaa Kijichi. Tumekuja kupiga story na Kijichi Icon. Anaitwa nani unajua? Sikia sasa nikuambie. Huyo Stizo bwana, mkali wa misimu yote bwana. Ukimleta huko anapiga, ukimleta huko anapiga. Leo bwana anakuja kupiga stories. Mwenyewe unajua story kuhusu nini? Goma lake naomba turudiane. Mwenyewe unaijua hiyo, mpaka mkali wa misimu yote Dulla Makabila naye kafanyia challenge. Asa wewe nani? Mpaka nakwambia hivyo, je, goma limeenda sana viral. So mtandaoni, so mitaani. Tupo mitaa yake tunapiga naye story. Hii hapa hii Voice ya Mtaa. Ya bwana eh. Vipi kaka?
Samueli Mati.
Eh bwana. Noma sana. Vipi kaka?
Voice ya mtaa.
Sana au sio? Bwana vipi ndugu yangu?
Kama kawa ile ile ndugu yangu.
Sana au sio? Dai bwana eh. Leo mpaka nimekuja kupiga story na wewe, unajua kuna kitu kizito sana ambacho umekuja kutikisa kwenye mziki wa Singeli. Eh bwana, hongera kwanza.
Shukran ndugu yangu.
Hongera tena.
Shukran baba.
Ah, sikupinga hata kidogo, mkali wa misimu yote.
Ya, ipo hivyo.
Eh bwana, hivi ulifikiria nini au idea ilikuja kujaje mpaka kwenye kuandika lile goma la naomba turudiane? Idea umepatia patia wapi? Maana sio poa.
Ni maisha tulizungumziwa kila siku ambayo mitaani yanatokea. Kwa sometime moja tukiangalia vitu vinavyotukuta sisi ndo tuimbe tu kila siku inakuwa hapana. Kuanza kumwangalia kwa mfano naweza nikakuangalia wewe aso zako nikapata idea ya ngoma yangu kupitia wewe. Kwa hiyo ni hivyo, ni maisha tu ya mtaani.
Ndio maana nasema Singeli maisha ya ukweli.
Ipo hivyo na sijaachwa, sija kujua kama nimeachwa nini hapa.
Ah, hujaachwa.
Ipo hivyo.
Eh bwana, umebadilisha sana challenge. Yaani kwanza hata kwenye mziki wa Singeli ukienda hata kwenye TikTok wenyewe, yani umetengeneza idea fulani ya hivyo kufanyia challenge ngoma. Yaani umetengeneza kitu fulani, hongera, hongera.
Shukran sana ndugu yangu.
Sababu challenge yako ambayo ulopush ngoma ilienda kwa staili fulani, basi na kila mtu na anayefanya challenge anafanya kwa staili ile pale kwa ukubwa zaidi au kwa tofauti. Hii kitu ambayo spingi umebadilisha mziki, umebadilisha hata challenge huko mtandaoni. Saluti sana kaka. Kitu ambacho chengine ambacho mimi nimekiona, nimeona mpaka Dulla Makabila akafanyia challenge ngoma yako. Vipi, kuna mawasiliano yote?
Ah, sio kwa sababu ya kufanya challenge ndio tu tuna mawasiliano na King of Singeli, au sio?
Ah, hamna, si unajua ile kufanya, ah, mdogo wangu noma sana mpaka nimefanya ona kitu hii.
Ile shout lazima tumewasiliana, kanichapa Abdalla, kanichapa hela, si unajua?
Acha basi. Eh bwana.
Sio kanichapa kwa sababu tumefanya ngoma, hapana, kwa sababu nimefanya ngoma kali.
Kitu kizuri.
Yeah.
Eh bwana, umesikia sasa wewe uko unajua hiyo? Makabila mwenyewe muita Abdalla Jonathan. Mimi mwenyewe nilipokuja mpaka nipokea kwa jina la Samueli. Haya, Makabila Abdalla kamchapa Kibunda, kama unavyojua bosi tajiri.
Yeah.
Hajamwacha bure kwa sababu ya nini? Kitu kikali. Eh bwana, kitu chako umefanya kizuri sana. Unaona kama umekuja kumpoteza Donny Breezy kwenye game hivi. Au unaonaje makali yake? Maana umeona kitu kimeenda ujue. Mpaka sisikizi ile, maana kuna goma ujue linaendaenda hivi ambalo unakimbizana nalo Doni na Balo, alafu na ile goma lako limeenda sana, ni mitaani, mitandaoni, imekaje kaje hivi. Hujahofia chochote ukubwa wa goma la Donny Breezy na Balo?
Katika hao wote leo nitajia mimi sijaona msanii mkubwa hapo. Kwa hiyo nitajia wasanii ambao sidhani kama ukifanya kitu unaweza kukompea na mimi eti Stizo eti na Balo nani unasema?
Balo Balo.
Ah, ngaja mama Amina hapa, Balobalo.
Acha basi. Balo Balo hujui?
Ipo hivi. Balobalo namjua, sio msanii wa show?
Msanii wa show, msanii yani msanii anaoimba.
Balobalo, namjua.
Kumbe kuna msanii wa show na msanii mwingine.
Ah, mimi yani nimemjua ile kupitia show, kwa ndio maana nimesema msanii wa show.
Ngoma zake uzijui?
Sijawahi kujua ngoma Balobalo hata moja.
Na yeye tuambie sasa kuhusu wewe ukubwa wako, yani kujiamini kwako kwenye hii kazi yani. Maana du.
Unajua ikoje ndugu yangu Smart, au sio?
Yeah.
Ipo hivi. Mimi sio msanii wa kuimba style moja kwamba kufanya mziki mmoja ndo pako ni compare, hapana. Nafanya kila siku mziki tofauti. Kila siku mimi ndo nimekuwa kama daraja la wasanii wa Singeli ujue. Yaani mimi ndo kama nitumie lugha rahisi, mama wa mziki wa Singeli. Kuna King of Singeli, kuna the President, rais. Yaani mimi bila mimi daraja likulivunja siku nikija kuondoka, bro, kuna watu watateseka sana.
True story hilo spingi.
Kwa sababu nyimbo ambayo nimefanya sasa hivi imeiti sawa, lakini mimi before nilikuwa nafanya, ila nikaamua kubadilika kufanya type nyingine ambayo sasa hivi wasanii wengi wanaimba, na ndio maana nimerudi huku.
Kabisa nakubali sana. Sasa hapa kabla tujafika mbali ndugu yangu, mimi nataka unipe kionjo kidogo. Watu wanajua bwana muziki wa Singeli, mtu anaimba Singeli anaimba kwa beat yoyote hata akapela. Na Singeli unajua nzuri zaidi usikilize akapela. Sikia hii hapa.
Rahisi, wasikia sasa nikuambie, anatupa kitu live hiki hapa. Twende hapo ndugu yangu.
Ameshindwa vuta subira, subira, uvumilivu umemshinda, kaniacha nalia, nalia, kipindi bado nampenda, kashindwa vuta subira, subira, uvumilivu umemshinda, kaniacha nalia, nalia, kipindi bado nampenda. Ya.
Bwana, noma sana. Haya kweli ni maisha ya kweli. Haya kweli ni maisha ya kweli. Mziki umebadilisha, umeuchenjisha sana mziki wa Singeli. Alafu kuna kitu ambacho wewe ukijui, ila nahisi mimi nimekiona, inaweza ka surprise kwako. Unajua kitu gani?
Sijakijua bado.
Hujakijua bado? Yeah. Kwanza nikikwambia wewe mkali wa misimu yote, alafu mkali wa maidia. Hii kitu sijatupa maneno yangu kwa sababu nakwambia hivyo. Kuna idea fulani ulikuja nayo kwenye challenge unaimba, alafu kuna vibwagizo fulani vya wanaita kama vya TikTok vile vya kuchekesha chekesha vinaingia yani.
Yeah.
Nimeona kuna mtu anaanza kufanya iko kitu. Nimeona kuna mtu naye anaanza kufanya iko kitu. Nikaona sasa sasa mbona noma.
Kwani ni mtu gani? Kwa nini usimtaje ndugu yangu mpaka umemuona?
Mimi ndo Baba Ivan Supply, Big Supply, Voice ya mtaa, tetea Singeli. Mimi lazima niseme nimeona China mweusi anafanya iko kitu sasa hivi kama clip 3 4 hivi.
Yeah. Ndio maana nikasema mwanzo mimi ni daraja kwenye mziki wa Singeli. Alafu mimi ni mtu ninayetumia akili sana kutengeneza contact zangu, ujumbe umfikie shabiki kama kitu kipya kwenye sikio lake. Si unaelewa bro? Nilifanya contact zile kwa muda fulani. Kwangu zilikuwa zinaleta manufaa, ila kuna watu wakaona wewe Stizo unafanya kitu gani? Ila mimi nilikuwa najua kitu ambacho nakiona mbele. Kwa nini nafanya vile vitu? Na ndo tunaona nilianza kuimba sikia kwenye mziki wa Singeli, kila mtu akaimba. Nimefanya contact sasa hivi wanafanya. Nimerudi kwenye goma la mapenzi, utaona bro.
Wanarudi wote. Yaani unaburuza buruza huku huku huku.
Yaani wanafuata napoenda, mimi nikienda huku wanakuja, nikienda kulia wanakuja.
Bwana, tupe la vibe ile miondoko yako ambayo wengi walikujua huko. Je, kuna mashabiki wengine umewaokota kupitia Igoma Turudiane. Ila kuna wengine ambao wanakujua before kabisa kwenye sikia sasa nikuambie kule. Alafu kuna wengine sasa wanakujua kwenye huku kwenye mapenzi kabla ya kufika kwenye sikia sasa nikwambie. Sasa tuwaunganishe wote, tuwalete pamoja, wajuane. Nipe goma la sikia sasa nikuambie, yani miondoko ile pale.
Eh bwana mimi nataka kwanza kuambia nyie mnaoigaiga au sio? We jamani, kuigaiga sasa hivi ishakuwa ushamba. Oya, kuigaiga sasa hivi ishakuwa ushamba. Tangu niwape njia naona mnajikuta wamba. Kila goma sikia vipi boy unataka kutaga. Oya mwalimu mkuu, mamako mwalimu mkuu wewe hapo.
Mamako. Oh.
Tulianza kwa kuamrisha tukaiti kwa kusema sikia, ikawa kama fasheni, kila kinabo wakaidandia sana, kuja na ina ongeza kina wakanyagia, na tayari nimebasti kama biti imekutana na kwea. Sikia kas juu ya kas, kas nimetungi na mikas, na leo naenda kutoa pointi, shika peni karatasi, mi kama maji tu, usipokunywa utaoga. Ukiambiwa ka vizuri mida ya night ujue ni kugongwa.
Bwana. Noma sana, noma sana, noma sana. Anaitwa President wasikia sasa nikuambie. Bwana anatupeleka peleka mashabiki wa mlomjulia huku mmeona na wanangu wa huku hapo mmeona, tumekutana pamoja. Bwana, waahidi kitu mashabiki zako.
Eh bwana, mwaka 2026 ndio mwaka wa Stizo kuwa msanii namba hii moja, sio wa Singeli, ni msanii kuwa namba moja Tanzania, yani Tanzania. 2026 ni mwaka wa Stizo kuwa msanii namba hii. Eh bwana, kama shabiki yangu unanikubali kwa mapenzi ya dhati, mimi kama msanii wako naomba support yako ya dhati sana kwangu. Nenda katembelee chaneli zangu zote, kama huja subscribe wenyewe wanakwambia subscribe chaneli yangu, au sio? Iko tu nawaahidi mambo mengi, ngoma kali zenye simanzi, hisia zito, tutalia sana mwaka huu.
Bwana, tutalia sana mwaka huu. Tupo Irani au? Acha basi bwana, saluti sana ndugu yangu hapo tuliochukua muda wako kuwa na sisi mwanzo mwisho. Kwa heshima nikiwa na mwanangu hapa.
Yeah.